Wake Yesu, moyo wa Yesu, moyo wa mapendo, wa huruma na amani, tujalie matumaini daima. Moyo mtukufu, moyo wake Yesu, moyo wa Yesu, moyo wa mapendo, wa huruma na amani, tujalie matumaini daima. Moyo wa Yesu tujalie, tuishi kwa amani, tujalie matumaini daima. Moyo mtukufu, moyo wake Yesu, moyo wa Yesu, moyo wa mapendo, wa huruma na amani, tujalie matumaini daima. Moyo mtukufu, moyo wake Yesu, moyo wa Yesu, moyo wa mapendo, wa huruma na amani, tujalie matumaini daima.
Ya moyo wake yadumu vizazi na vizazi. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na
Karibuni wapendwa katika adhimisho sadaka ya misa, na leo misa ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, yeye ambaye alipokea mapenzi ya Baba akakubali kuwa sadaka kwa ajili yetu, kwa ajili yako, kwa ajili ya ulimwengu wote. Ndio maana tunatolea hii kumwambia Mungu asante kwa zawadi ya ukombozi na nia tulizozitaja kabla. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Bwana Mungu, utuvike fadhila za moyo wa mwanao, tupate kuwaka mapendo yake, ili kwa kufananishwa na mfano wake tupate kustahili kushiriki ukombozi wa milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
La waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 7 aya 18 hadi 25. Najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi! Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Unifundishe akili na maarifa, e Bwana.
Unifundishe akili na maarifa, e Bwana.
Unifundishe akili na maarifa, maana nimeamini maagizo yako. Wewe u mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako.
Unifundishe akili na maarifa, e Bwana.
Na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, sawasawa na ahadi yako kwa mtumishi wako. Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu.
Unifundishe akili na maarifa, e Bwana.
Hata milele sitayasahau maagizo yako, maana kwa hayo umeniuisha. Mimi ni wako, uniokoe, kwa maana nimejifunza mausia yako.
Unifundishe akili na maarifa, e Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Mungu ali
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 12 aya ya 54 hadi ya 59. Yesu aliwaambia makutano pia, kila muonapo wingu likizuka pande za magharibi, mara husema mvua inakuja, ikawa hivyo. Na kila ivumapo kaskazi husema kutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kuutambua uso wa nchi na mbingu. Imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya? Na mbona ninyi wenyewe na nafsi zenu hamwamui yaliyo haki? Maana unapofuatana na mshtaki wako kwenda kwa mwamuzi, hapo njiani fanya bidii kupatanishwa naye, asije akakuburuta mpaka mbele ya kadhi, huyo kadhi akakutia mikononi mwake mwenye kulipiza, na yule mwenye kulipiza akakutupa gerezani. Na kuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Neno la Bwana.
Sifa kwako, Ee Kristo. Ndugu zangu, Mtume Paulo anatuasa, na huo ndio ukweli wa maisha. Kila mmoja wetu, kila mmoja daima ana nia njema, nia njema, lakini ndani kabisa, ndani ya nafsi zetu, udhaifu ule wa binadamu bado uko, bado upo. Huo ndio unauzuia ile nia njema kutekelezwa. Kwa mfano, una nia ya kufanya kazi, lakini ndani mwako, ndani mwangu, ndani yetu bado tuna ile adui uvivu, tena ni kichwa cha dhambi. Basi ule mpango wa kufanya kazi na hiyo nia njema, uvivu unaleta wewe kutokutekeleza jambo hilo kwa ufanisi. Sote tunakumbuka maisha ya shule.
Kwamba ile bidii yako ndio ilikufanya ukapata ufaulu mzuri, na uvivu ndio wale ambao matokeo yaliwaletea majonzi. Katika ulimwengu wetu wa Tanzania, Watanzania walio wengi wameshikwa sana na neno hili uvivu. Hawataki kufanya kazi. Ninyi ni mashahidi, unapopita kijijini, mijini, kundi la watu waliokaa mahali pengine wanaita kijiweni, halafu wanakaa pale muda mrefu, unajiuliza huyu mtu atakula nini? Atakula wapi? Basi hilo ni limoja uvivu, lakini yako mengi. Ukiyatafakari ni pale katika katekisimu tunafundishwa juu ya vichwa vya dhambi. Viko vingapi? 7. Hebu tuvitaje: majivuno, uvivu, uchoyo, ulafi, wivu, hasira, tamaa mbaya na kadhalika.
Uchoyo, ulafi, wivu, hasira, tamaa mbaya.
Paulo alivyotuasa anaonyesha kwamba nia njema ipo nzuri kabisa, tena nia takatifu kila mmoja wetu. Kwa nini? Kwa sababu tulipobatizwa, ile nguvu ya ubatizo ilizika ule utu wa kale, tukasafishwa dhambi ya asili na nyingine kwa wale waliobatizwa wakiwa watu wazima. Halafu tukajazwa nani? Roho Mtakatifu. Na mapaji yake mangapi? 7. Tunayakumbuka mapaji 7 ya Roho Mtakatifu:
Hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Naona Mungu alivyo na hekima, anavyotupenda. Anajua tuna shida ngapi? 7. Anatupa dawa ngapi? 7. Unachagua upi sasa? Kupambana, kuegemea hizo shida, hivyo vichwa vya dhambi, au kupokea hizi zawadi za Mungu ambaye ndio Roho Mtakatifu, ndio mapaji 7. Tuchague hayo mapaji 7 tuyafanye. Kwa hiyo ile ya uvivu inapingwa na nini? Na nguvu na kadhalika na kadhalika, kila kimoja. Kwa hiyo wapendwa, Mtume Paulo anataka kutukumbusha hali yetu, mtu asije akajivune, tuko wadhaifu, tuko wadhambi. Ndio maana watu walio makini katika kutunza utakatifu wana ratiba katika maisha yao ya kuungama angalau mara moja kwa mwezi. Wengi wanatumia ile nafasi ya Ijumaa ya kwanza ya mwezi, wanaungama. Na wengine wamepiga hatua na ungama mara moja kwa wiki, kila Ijumaa au Jumamosi. Na bado nabaki na swali, mimi, wewe umeungama lini mara ya mwisho? Jibu nafsi yako. Jibu nafsi yako swali hilo. Umeungama, nimeungama lini mara ya mwisho? Na katika Injili Bwana anatuasa. Haya ndio masomo tunakwenda nayo mpaka mwisho wa mwaka wa kanisa. Mwisho wa mwaka wa kanisa, mwisho wa maisha ya mtu. Na sasa anatuasa juu ya kujitayarisha, kujiweka vizuri, na hasa lile neno linalotumika mara nyingi, taa yako iwe inawaka. Iweke mafuta ya kutosha, ambayo ni neema tunazozipata katika sakramenti mbalimbali, hasa Ekaristi Takatifu tunayoadhimisha katika ibada hii ya misa, na mahitaji yanapotokea, sakramenti ya kitubio, kukutana na huruma ya Mungu, msamaha na kusamehewa. Kristo tumaini letu.
Tumaini letu, Kristo.
Kwako ee Mungu, moyo mnyofu na uliopondeka, tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana upendezi, na dhabihu za kuteketezwa, Na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki, kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako. Sadaka yangu kwako, ee Mungu, ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu Baba wa rehema, kwa upendo wako mkuu uliotupenda umetupa zawadi mwanao pekee. Tunakuomba ili hali tumeunganika, hali tumekamilika katika umoja pamoja naye, tukutolee heshima inayostahili kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye aliinuliwa msalabani, akajitoa mwenyewe kwa upendo wa ajabu kwa ajili yetu. Alichomwa ubavu, akamwaga damu na maji zipate kububujika kutoka humo sakramenti za kanisa, ili wote wavutwe na huo moyo wazi wa Mwokozi na kuchota siku zote kwa furaha neema katika chemchemi hiyo ya wokovu. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakutukuza tukisema bila mwisho:
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Thomas Kiangio pamoja na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani kanisa lako, pende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Wateule Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi. Wateule wa Bwana,
Karibuni mezani kwake. Bwana awaalika, enyi wenye moyo safi.
Mwili wa Kristo, mwili wa Kristo,
Amewaandalia karamu takatifu, mwili na damu yake,
mwili wa Kristo, mwili wa Kristo,
chakula safi cha Roho.
mwili wa Kristo,
Amewaandalia leo karamu takatifu, mwili na damu yake, chakula safi cha Roho.
mwili wa Kristo.
Sala Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristo unitakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Yesu asante sana, Yesu asante sana, Yesu asante sana, Yesu asante sana. Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo. Ulioonyesha kwetu ni mapenzi mazito yasiyo na mwisho, na wenye sikitiko ukawapa tulizo, kuwaponyesha roho. Yesu asante sana, Yesu asante sana. Kujifanya chakula, kujifanya chakula, kutuletea shibe, alama ya pendo.
Tuombe. E Bwana, baada ya kushirikishwa katika sakramenti ya mapendo yako, tunakusihi kwa unyenyekevu huruma yako, ili tupate kufanana na Kristo hapa duniani, kusudi tustahili kushiriki utukufu wake mbinguni, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Tunaukimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, tuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Moyo safi wa Mama Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu mlinzi wa Kanisa Takatifu Katoliki, watakatifu wote wa Mungu.
Utuhurumie. Utuombee. Utuombee. Mtuombee na mtusaidie.
Moyo mtukufu, moyo wake Yesu,
Na amani, tujalie matumaini daima. Moyo mtukufu, moyo wake Yesu, moyo wa Yesu, moyo wa mapendo, wa huruma na amani, tujalie matumaini daima. Moyo wa Yesu tujalie, tuishi kwa amani, tujalie.